Na ni kwamba shule ya upili ya wavulana ya Alliance imeongeza juhudi za kutekeleza mfumo wa elimu ya umilisi kupitia miradi inayolenga kuwahimiza wanafunzi kuwa wabunifu katika kutatua changamoto zinazowakumba wanafunzi na jamii kwa jumla. Wasimamizi wa shule hiyo wanasema hatua hiyo inawapa wanafunzi changamoto za kufikiria zaidi ya ajira na badala yake kuwa wabuni nafasi za ajira wenyewe. Mwalimu anayesimamia mpango huo, Rose Sanga, amesema kuwa katika kipindi cha miaka miwili iliyopita wavulana zaidi ya 100 wamewasilisha kazi za ubunifu za hali ya juu. Wanafunzi wanaoshiriki kwenye mradi huo hutumia malighafi inayopatikana katika jamii ili kutekeleza kazi za ubunifu.
As a country, we know we are struggling so much with youth unemployment. We are also struggling with the challenges facing society, facing our community. Think of how they can build solutions to those challenges.
This is an activity that we've done from last year, July. It is 1 year old, and we are amazed as a school. Last year we had 20 students pitching their projects, and currently others are already on implementation stage. Today we have about 100.
And this is a program for various people in various classes, for example the Form 3s, the Form 4s, and even the grade 10s who are new into this school to present or pitch the innovation ideas.
So I'm calling upon the investors that are outside to come and support the young talent that is in high schools, because that is where the innovation begins.